E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezea na vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana katika jamii na vimekuwa vikifanya vizuri kwa asilimia kubwa sana. Of course katika upande wa burudani vimekuwa vikiwa vina trendi kwa kasi zaidi. So moja kati ya issue bwana ni issue hii ambayo imeweza kuibuka right now katika mitandao ya kijamii na ikibase kwenye engo hii ya kiburudani na ikiwahusisha hawa maartist akiwepo Diamond Platnumz, lakini pia Zuchu, Dayo, lakini pia Rayvanny ambao of course ni moja kati ya maartist ambao wanapatikana hapa 255 na wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry ya hapa 255, na tumekuwa tukiona katika harakati nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya, wamekuwa wakisababisha muziki kuzidi kukua kwa kasi na kufika katika level ya hali ya juu sana. So kuna moja kati ya charts ambazo of course huwaga zinatolewa kama vile kuweza kuonesha appreciation ya kitu ambacho kinafanywa na wanamuziki haswa duniani kote kwa asilimia kubwa sana. Na of course kwa mwaka 2024 zilishawahi kutoka charts za Barack Obama's Favorite Music of 2024, ambako hapo bwana of course tuliweza kuona Barack Obama bwana akitaja nyimbo ambazo of course zimeweza kumgusa sana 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 ndani ya mwaka huu 2024 ambazo ziliweza kutolewa na wasanii tofauti tofauti. Tukaweza kuona nyimbo ya kwanza ambayo aliweza kuiandika ambayo inaitwa Squabble. Squabble hapo ambayo of course ilifanywa na Kendrick Lamar, lakini pia Ranch ya Biblo Dirish, lakini pia Yayo ya Rema au si bwana, kuna Jump ya Tyler Gunna na Skillibeng, kuna Bend for Bend ya Central Cee na Lil Baby ambayo of course anadai kwamba hizi ndo nyimbo ambazo amekuwa akizisikiliza sana, lakini pia kuna God Gave Me Fit for Dancing au sio bana, Islak Collective, lakini pia kuna Lampling au sio bana, kuna Favorite ya Fonta DC, lakini pia kuna Active ya Asake na Travis Scott, lakini pia kuna Eba Song Tips, umeona ngoma kama hiyo. Lakini kwa upande mwingine bwana, kwa upande wetu bwana, tukaja kuona kuna baadhi ya ngoma ambazo of course ziliweza kutoka na wakaweza kuhusishwa pia wasanii kutokea hapa Tanzania, ikiwepo ngoma akadai kwamba anasikiliza ngoma za Rayvanny, lakini pia Zuchu, Dayo na vitu kama hivyo. So hizi chati bwana zimekuja kutoka chati nyingine ambazo ni chati ambazo of course zimeonekana zikienda kuonekana zinafunga mwaka huu 2024, lakini around hii hazijatoka kwa Mheshimiwa Barack Obama, zimetoka kwa Mheshimiwa Governor wa Nairobi ambaye anaitwa Sakaja, na yeye akaziname kama zinaitwa Sakaja's Vibe List 2024. So Sakaja Vibe List 2024 bwana ameweza kuweka orodha ya ngoma ambazo zimeweza kumgusa sana 2024 kwa kiasi kikubwa, na amekuwa akizisikiliza mara kadha wa kadha. Na humo ndani bwana yupo Diamond Platnumz ngoma yake ya Komasava, yupo Zuchu ngoma yake ya Siji, yupo Jux ngoma yake Enjoy, lakini pia yupo Dayo ngoma yake ya Mwaka Huu au sio bana, yupo Joh Makini ambaye of course hao ni wasanii ambao wamefanya vizuri na wameweza kugusa moyo wa Sakaja na kuweza kudai kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wanatokea hapa Tanzania na wameweza ku drop out songs zao ambazo of course zimeweza kumfikia Sakaja ambaye of course ni governor wa Nairobi. So ni moja kati ya kitu ambacho kinaonyesha appreciation, kuweza ku appreciate kwamba mchango wa hii tasnia, kwamba mziki unazidi kukua kwa kasi zaidi, lakini pia kuweza kuona watu kama hawa wanakuwa wanasikiliza nyimbo zako ambazo wamezitengeneza, of course inazidi kuongeza pressure fulani hivi ya spirit ya kuongeza upambanaji na vitu kama hivyo. So hili ni swala ambalo linazidi kuendelea kutoka. One day one time huenda tukaweza kupata hata list kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa hapa Tanzania, nikimzungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, huenda naye akaweza kutoa list yake ya ngoma ambazo amekuwa akizisikiliza ndani ya mwaka huu 2024 au miaka mingine ambayo itakuwa inakuja hapo mbeleni, inaweza kuwa 2025 na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho kinazidi kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo industry ya music inazidi kukua kwa kasi, lakini pia inazidi kupokelewa kila siku kwenye level za tofauti sana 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 sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.
Kwa sababu of course new trending bwana inakupa kitu ambacho roho inakuwa inapenda muda wote. So usikae mbali, kama bado hujasubscribe, subscribe this time around.